Wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile ambaye hivi karibuni ameshinda uchaguzi wa kiti cha mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, na sasa yeye ni mkurugenzi mteule ambaye anasubiri kuidhinishwa. Amewasili leo akitokea Kongo ambako uchaguzi umefanyika, na baada tu ya kuwasili tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Kubwa hasa anasema yeye kwa sasa bado ni mbunge halali wa jimbo la Kigamboni, na anasema amekuwa akisikia tangu pale ambapo itangazwa kushinda watu wakisema jimbo lipo wazi. Anasema jimbo bado lipo mikononi mwake, bado ni mbunge wa jimbo la Kigamboni na atajiuzulu mwakani mwezi wa pili pale ambapo atathibitishwa na kuidhinishwa rasmi kuanza kutekeleza majukumu yake, na baada hapo atajiuzulu, kisha jimbo itakuwa wazi kwa ajili ya kuruhusu watu wengine waweze kuchukua nafasi. Lakini kubwa hasa anasema anawashukuru wa Tanzania na amshukuru pia rais na serikali yake kwa ujumla kwa kumpa ushirikiano ambao umehakikisha yeye amefanikiwa kushinda. Na anasema kama kiongozi wa WHO kanda hii ya Afrika akitokea Tanzania, ana matumaini makubwa ya kwamba uwepo wake katika nafasi hiyo utaisaidia Tanzania, utaisaidia Afrika Mashariki na utaisaidia pia bara la Afrika katika kukuza swala zima la afya.
Nafasi hii ni ya kiutendaji katika Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, ambayo Shirika la Afya Duniani lina kanda sita na mojawapo ni kanda hii ya kwetu sisi Afrika ambayo ina nchi 47. Kwa hiyo kwa nafasi hii tunakwenda kuwa msimamizi mkuu wa masuala ya afya katika bara hili la Afrika. Kwangu mimi nimeipokea hii heshima kwa unyenyekevu mkubwa sana. Na kwa awali ya yote ningependa kuishukuru sana serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kulipendekeza jina langu kugombea nafasi hii. Nafasi hii ni lazima upendekezwe na nchi yako, na serikali ya Tanzania imekuwa napambana pamoja na mimi katika mchakato huu mzima wa uchaguzi hadi kufikia matokeo haya. Kwa hiyo majukumu tutaanza kutekeleza kuanzia mwezi wa pili mwakani. Taratibu wa taasisi za kimataifa unachaguliwa, baadaye unaendelea na michakato ya kuandaliwa. Kwa hiyo kikao cha kunithibitisha kitafanyika mwakani Geneva mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa hiyo maswali mengi yamekuwa naulizwa, sasa baada hapa ni vipi jimbo linakuwa wazi na nini? Bado tutaendelea na majukumu yetu mengine ya kawaida mpaka hapo mwezi wa pili mwakani. Kwa hiyo nitaka nalo nilitolea ufafanuzi wanaosema jimbo la Kigamboni bado liko wazi. Hapana, bado liko wazi, bado lina mbunge na mbunge wake ataendelea kutimiza majukumu yake ya kawaida, kwa sababu bado mimi sio mwajiriwa wala mtumishi wa WHO mpaka pale itapokuwa tumethibitishwa mwezi wa pili mwakani.
Lakini ukithibitishwa mwezi wa pili mwakani, utaratibu unakuwaje? Utajiuzulu ubunge
Nafasi ya bunge litakuwa wazi Kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwakani.
kuanzia mwezi wa pili? Kwa nafasi ambayo umepewa, umeshukuru serikali, umeshukuru nchi kwa ujumla na kile yote ambayo umeyafanya. Kama taifa na Afrika kwa ujumla, tunaenda kunufaika vipi na uwepo wako kwenye nafasi kubwa kama hii ya WHO?
Nashukuru tunakwenda kuleta mabadiliko. Tumegombea kwa dhana ya kulenda kuleta mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji huduma za afya katika bara la Afrika. Hatua tuliofikia kama bara na ukilinganisha na malengo mbalimbali, malengo endelevu ya kidunia SDGs, Afrika tuko nyuma kidogo. Sasa tumeona kwamba sisi au mimi kama mgombea na mkurugenzi mteule tunahitaji kwenda kuongeza nguvu mpya ili sasa mataifa ya bara la Afrika yaweze kupiga hatua nzuri zaidi katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo, kwa sababu bara letu la Afrika bado lina changamoto. 70% ya vifo vyote vya kina mama viko katika bara letu la Afrika. Asilimia zaidi ya 56 ya vifo vya watoto duniani viko katika bara letu la Afrika. Ukiangalia hali ya udamavu 30% katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo tuna changamoto bado nyingi ambazo sisi kama bara la Afrika tunazo, na naamini uzoefu wangu kama mtaalam ambaye nimefanya kazi katika sekta ya afya ndani ya nchi yetu na nje ya nchi, lakini uzoefu wangu nikiwa waziri katika wizara mbalimbali na uzoefu wangu wa kisiasa kama mbunge utakwenda sasa kuweka muunganiko mzuri wa kuweza kuisimamia vizuri sekta ya afya katika bara la Afrika. Uzoefu huo unao, uwezo huo tunao, na sababu za kufanya hivyo tunazo.